Angazia masuala ya usalama ambapo askari wa mipaka wamesema wanakosa vifaa vya kisasa ili kukabiliana na magaidi na kuliomba Bunge la Taifa kuhakikisha wanapata silaha za kisasa zitakazowawezesha katika juhudi za doria mpakani bila maisha yao kuwa kwenye hatari.
Maafisa wa polisi wa kulinda mipaka sasa wanasema wamekosa vifaa vya kisasa vya kukabiliana na magaidi na kutaka bunge la kitaifa kuhakikisha wanapata zana za kivita za kisasa zitakazowawezesha katika juhudi zao za kushika doria mpakani bila maisha yao kuwa mashakani.
Tuko na viongozi wetu wa parliament. Ukienda pale siku mbili, zile silaha zinastahili ile mpaka wacha tupewe hiyo silaha, kwa sababu ukienda zile nchi zimeendelea, ukitembea na gari inakwambia hapo mbele 50 meters kuna kitu imewekwa chini. Hata sisi Kenya tuko na hiyo uwezo tukisaidiwa nao viongozi wetu. Kwa hivyo ni maombi yetu tupewe silaha ya kutosha. Sisi wenyewe tuko tayari kupambana,
Akizungumza katika hafla ya mazishi ya Fidel Kimuyu, afisa wa polisi wa utawala mwa maafisa watatu waliofariki kukanyaga kilipuzi cha kutegwa ardhini kwenye barabara ya Garissa kwenda Dadaab, kaunti ya Garissa. Naibu kamanda wa kikosi cha mpakani Isaac Lima amesema ipo haja ya bunge kuhakikisha maafisa wa mipakani wanapata zana za kisasa za kukabiliana na magaidi ili kuwarahisishia kazi yao.
hata kama wengine wataenda, sisi wengine bado tuko. So naomba nyinyi wananchi wa area hii, hapana rudi nyuma, kwa sababu sasa Mteti ameenda ama wale wengine walienda. Jana tu tukiongea, kuna wawili jana wameenda pale mbele ya pale Mteti alikanyaga hiyo kitu mpande hii ndani kuelekea Garissa. So sisi bado tuko na tuko imara na tuko na nguvu ya kutosha.
Mazishi hayo yaliyofanyika katika kijiji cha Mbusiani, kata ndogo ya Mbuvo, kaunti ya Makueni, yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo seneta wa Makueni Daniel Maanzo na mbunge wa eneo bunge la Makueni Susan Kiamba, ambao waliunga mkono jambo hilo.
Mumesema kwa wazi na mtasikia ile sauti nitakuwa nayo huko mbunge. Huwezi tuma mtu aende kazi na ile silaha umempatia ni mwili yake. Hiyo lazima tukosane sana. Na si kusema serikali ndio imefanya mabaya sana, lakini lazima tuangalie tukifanya budgeting, priority ni nini? Hatuwezi tuma watu waende watuchunge pale ili sisi tulime na tunawatuma bila ile silaha inaitikana ili wapate protection. So your message is at home. We'll do our best. Watu wa Mbuvo msilie sana, msilie kama hamjui Mungu. Mungu ndio alileta Fidel, ndiye amechukua.
So I'm really pleading with the government and our partners, our friends like United States of America, that we should have this equipment as soon as possible, even if it is a donation, because we are having hard times economically. We may not afford to buy them now, but the strategic partners, the Americans, should be able to support our security forces and the ones who are doing the border patrol.
So kitu tunahitaji kutoka kwenu ni maombi. Patieni sisi maombi ya ushindi. Adui akikuja tunanyorosha, si ndio?
Kumeendelea kushuhudiwa kwa ukosefu wa usalama katika maeneo ya mipakani mwa nchi ya Kenya na Somalia, ambapo hapo juzi maafisa wengine wawili walipoteza maisha yao baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.